Katika kituo cha polisi cha Nakuru baada ya wakazi na wafuasi wa mbunge wa Kuresoi Kaskazini Alfred Mutai kuvamia kituo hicho wakitaka mbunge huyo kuachiliwa au kufikishwa mahakamani baada ya kukamatwa jana alipojisalimisha katika makao makuu ya DCI eneo la Bonde la Ufa akihusishwa na ghasia za Ijumaa wiki jana. Mike Chalo ni mwanahabari wetu kutoka kule na ana mengi zaidi.
Ngoja ngoja za wakazi na wafuasi hao wa mbunge wa Kuresoi Kaskazini Alfred Mutai kuachiliwa hazikuzaa matunda upesi kama walivyotarajia baada ya kukamatwa jana jioni alipojisalimisha katika makao makuu ya DCI eneo la Bonde la Ufa. Baada ya kukosa kufikishwa mahakamani, wafuasi wakizua kioja wakidai kulikuwa na nia ya kuendelea kumzuia kiongozi wao.
Kitu wanajaribu kufanya hapa ni kudelay Mutai asiende kotini mapema, ili akipewa bail tunachelewa kulipa bond, ndio alale tena mara ya pili because of instruction from above.
Yes, hii kazi ya kufuata rules from above ama powers from above, hiyo ndio tunakataa. Hii kesi imekuwa infiltrated na watu strangers.
Hatimaye akifikishwa mahakamani mwendo wa saa 8:30. Afisa wa DCI Inspector Polycarp Magai anayechunguza kesi hii aliomba muda wa siku 21 kuendelea kumzuia ili kufanikisha uchunguzi. Mutai anadaiwa kuzua ghasia ya Ijumaa ya tarehe 19 mwezi huu kwenye shule ya upili ya Umoja Tuluet, Kuresoi Kaskazini.
Our prayer that the respondent be kept within the police custody for the stated period of time as we conduct the investigations.
Inspekta huyo wa ujasusi akishindwa kuelezea ni kwa jinsi gani kuachiliwa kwa mbunge huyo kungetatiza uchunguzi, kukusanya ushahidi wa waliojeruhiwa, kutathmini hasara ya magari yaliyoharibiwa na kutoweka kwake.
Police himself here has said that they accessed his home in Kuresoi unhindered, unprevented. It is on that very basis that the same police can still go back to his home unhindered and prevented.
Aidha, mahakama ilimwachilia kwa bondi ya shilingi 100,000 au mdhamini wa shilingi 50,000 pesa taslimu.
Respondent shall be released on a cash bail of Kenya shillings 50,000.
Mbunge huyo anatakiwa kufika katika ofisi ya afisa huyo wa ujasusi kila Jumatatu, Jumatano na Ijumaa kwa siku 21 zijazo. Aidha, Mutai akisema kukamatwa kwake kulichochewa kisiasa. Mike Chalo, TV47.